فيا من توحد بالعز والبقايا وقهر عباده بالموت والفناء.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqul al-Imam al-Baqir salatullahi wa salamuhu alayhi, i'rid nafsak ala kitabillah. Anasema al-Imam al-Baqir salatullahi wa salamuhu alayhi katika moja ya hadithi zake anasema, inasibishe nafsi yako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba miqyasul iman, kiwango, mizani ya imani ya mwanadamu yoyote huwa ni vile anapoinasibisha imani yake na matendo yake na ile suluki yake na maisha yake kiujumla. Hii ndiyo imani ambayo inakuwa ni imani yenye kumnufaisha mwanadamu katika maisha yake. Ndiyo maana katika Qur'ani tunakuta aya nyingi zinazungumzia wanadamu ambao walioweza kujiita ni wenye kuamini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie, qul lam tu'minu, hamkuamini nyie, walakin qulu aslamna, semeni mmesilimu. Kuna kusilimu na kuamini ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Baqir anatuambia nini? Anatuambia kwamba nasibisheni imani zenu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja katika hadithi zake anasema kwamba la tandhuru ila kathrati salatihim wa saumihim, wala usitizame ni saumu ngapi wanafunga, ima za wajibu au za sunna, za mustahabu. Wala salatihim, na wala usiangalie swala ngapi wanaswali, ima ni za wajibu au ni za sunna. Wa kathrati la haji, na usiangalie mwanadamu amehiji mara ngapi. Sasa hivi wanaokwenda kuhiji hata wale ambao imani zao ni dhaifu. Wal maarufu, na usiangalie kafanya mema mangapi. Watantanatihim billaili, na wala usitizame ni namna gani wanakesha usiku wakiwa wanafanya ibada. Walakin ndhuru, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba bali angalia ila sidqil hadithi wa adail amana, kwamba angalia ni jinsi gani maneno yao yanalandana na matendo yao pindi wanapozungumza, ni mkweli katika ahadi zake, wa adail amana, na je anatimiza zile amana za watu ambazo zipo katika dhima yake. Hii ndiyo miqyasul iman ya mwanadamu yoyote. Al-Imam Al-Baqir anatuambia tukumbuke kwamba i'rid nafsaka ala kitabillah, nasibisha nafsi yako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu ndiyo iwe ni mizani ya matendo yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
فيا من توحد بالعز والبقايا وقهر عباده بالموت والفناء.